Yes, a professional DJ on one and two ndo chata ya kwanza ya Friday Night Live amekamilisha mshikaji. So kwa zile ngoma zote ambazo amezigonga jamani, ngoma fulani hivi ambazo kama umepanga kutoka leo, je, uko na mtoko fulani hivi, uko na kideti fulani hivi ambacho umekipata siku ya Ijumaa kama leo, inakuwa ni full full mizuka and full full kuduka, au sio? It does, man. Oe, it's a Friday Night Live. Big things popping, body things stopping. It's the weekend, Joe. Though man, kama mchongo fulani vimekaa sawa, uko na cash, basi utakuwa ni mmoja wa washikaji ambao mtakuwa mnang'aza kinoma kutoka kitani kwako kwenda kodi ambayo unawakilisha. Shout out to professional DJ kwa hiyo chata ya kwanza. TI ni mmoja wa washikaji ambao sasa hivi wanatazamiwa kuwa ni watu wa kiserikali sana, eh? Yeah, kulingana na zile bounce ambazo anazifanya, lakini pia utaratibu ambao ameuanzisha kuhakikisha kwamba vijana wanaishi katika mazingira fulani hivi. Though shout out to DJ Deko kigonga singo yake, au sio? Wherever you like, man. Oya, sasa basi. Hey, hili ni night pekee ambalo linapatikana nchini Tanzania, linaifanya Afrika Mashariki yote kuwa kitu fulani hivi kimoja sana. Tuko na surprise kibao zaidi ambazo zitafanya wewe uenjoy na kila kitu kuwa big things popping, body things stopping. Ndivyo, eh? Yo, bwana, mimi ni King Smash for today. Bango kubwa linasoma kwamba niko hapa tena for today, man. Kama vipi? Hakikisha kwamba unaitune wewe na washikaji zako kutoka sehemu tofauti tofauti za in and out of Tanzania. Kama uko Kampala Uganda, for tunasikika kupitia East Africa Radio 99.0, lakini pia kama uko Nairobi Kenya ni 94.7 kupitia East Africa Radio, una enjoy ndivyo ilivyo. Yo, www.eastafricaradio.com popote duniani unasikiliza now now. Unaweza kwenda kwenye YouTube ukaitazama live Friday Night Live kupitia East Africa Television channel ya YouTube, nenda pale subscribe, wewe ni mmoja wa washikaji ambao mnapata notification. Yo, yani tinga likiwa hewani tu kwa kipindi chochote basi unakuwa kwanza, au sio? Lakini pia Facebook ni facebook.com/eatv.tv. We live Joe, dondosha comment zako kupitia Twitter @EastAfricaTV for now. Yo man. E bana, mwanangu Bill Sapenga atakupa muda sio mrefu hapa kwa sababu Tabora Boys in the house. Umeona eh? Hakikisha kabisa unakuwa ni moja ya shikaji ambao mtabang na kuslaying kama jinsi ambavyo michongo ilivyo. Au ni aje ni aje? Are you ready for Baraka The Prince? Yeah. Sasa jamaa amekuwa na kimya kwa muda mrefu. Spince Sema ni mmoja wa washikaji pia ambao watadondoka kwenye Friday Night Live leo. Jamaa amekuwa na issue fulani hivi ambazo inabidi tu tujadili tuziongee hapa kwenye Friday Night Live. Lakini Mr. Kesho atakuwepo pia studio na surprise nyingine nyingi tu ambazo though man for today I hope utaenjoy kupitia Friday Night Live. It's your boy King Smash right here. Nyota tano za FNL na mwanangu Dickson Msami. I think ndo mchongo ambao utakuwa unafuata, but don't forget tumevalishwa na Vunja Bei Store. Hawa jamaa wanapatikana Kinondoni studio pamoja na Sinza madukani. For now wanavunja bei ambayo iko pande za Domtown pale, unaweza kufika kufanya shopping yako ya maana zaidi. T-shirt kama hii kali, yo man, I represent music, yo unaipata kwa 18,000, lakini pia kuna jeans ambazo unapata kwa shilingi 19,000 tu, kama hii jeans ambayo nimetupia mimi in black on black man. Lakini pia kuna sneakers kali ambazo unaweza kuzipata kwa shilingi 20,000 kuanzia mpaka 35,000 kulingana na aina ya sneaker ambayo utakuwa unaitaka wewe. For now, professional DJ anatupeleka kwenye break kidogo, tukirudi ni nyota tano za FNL. King Smash right here. It's a Friday Night Live, baby. What's up? Bwana, ni Friday Night Live, nyota tano za FNL. Shout out to Dickson Msami amemiza na single la mwisho mtakulisikiliza hapo, ulitazama pia ni single la Moni linaitwa La Moto, penzi la moto kweli kweli. Oh man, that's a trap ambayo sasa hivi iko on trending kwa Tanzania. Au ni aje? I got my boy Bill Sapenga in the house. Bill Sapeng.
Yeah baba.
Bill Sapeng ni aje baba?
Yeah, King Smash man. Ah, lazima kwanza kidogo kama ni kama nijiachiache hivi bwana mzee wangu.
Fresh mzee wangu. Eh?
Novemba hii hapa bwana, mwaka unakatika baba.
Happy new month, man.
Eh bwana, naye pia na kwa professional DJ.
Inakuwaje mzee?
Eh bwana, ujue kwanza Novemba sio mchezo.
Yes bro.
Kwanza Novemba tulio tayari Ijumaa. Yaani utakuona kwamba mwezi ni balaa uko mbio mbio, yani mwezi umeanza kwa Ijumaa.
Eh, hatari mwanangu. Weekend imeenda faster sana.
Na leo ni siku ya Ijumaa, ni siku ya Friday Night Live duniani.
Hatari.
Utaratibu unajulikana, wakalo hizi kazi kazini mzee wangu. Au vipi bwana?
That's true, man. Oh yeah, that's my boy.
Eh.
Tupige story nyingi sana michongo mbona, lakini nataka nikujuze kwamba Wakabet for now ni moja betting company kutoka Tanzania ambazo zinashindisha mchele mwingi zaidi.
Ndio. Aha.
Usikicheza ukitandika mkeka wako pale kwenye Wakabet unakuwa ni moja ya washikaji ambao mtajive na kushinda fedha nyingi zaidi mpaka milioni 69 za Kitanzania kwa shilingi 500 tu, imagine. So, sasa hivi utaratibu uko hivi, unaenda kujisajili. Ukienda sehemu ya kujisajili pale utaandika jina lako, utaandika nambari yako ya simu, lakini pia nambari ya siri. Baada ya hapo utaweka key code ambayo ni EATV. So ule mchele Utakuwa unaushinda zaidi katika simu yako mkono ambayo unaitumia kupitia app au kupitia Google Store ya Wakabet, utakuwa unatokana na hiyo tag, yani hiyo key code ambayo utakuwa umeweka pale ni EATV. Tembelea www.waka.bet kwa ajili ya maelezo zaidi na jinsi gani ambavyo unaweza kufanya wewe weekend yako iende poa zaidi, kama utahakikisha kwamba umetandika mkeka ambao utaingiza fedha nyingi zaidi. That's Wakabet kupitia Friday Night Live. Joe, it's your boy King Smash right here. Bill Sapese, mjini kuna nini mzangu?
Bwana mzee wangu wewe. Bwana mjini bwana, mimi bwana kuna kitu kinanishangaza hivi nataka niulize hivi mtu kama Rosa Ree ni Mkenya au Mbongo?
Rosa Ree ni Mbongo. Si mtoto wa Arusha yule, sijui Moshi yule.
Ni Mbongo?
Moshi yule.
Bwana hivi ni Mbongo au Mkenya nani Rosa Ree?
Yule Mbongo bwana Bisepenga yule.
Hivi mbona mimi naona video zake au picha zake nyingi kama hazina maadili hivi.
Picha nyeusi. Picha nyeusi.
Hazina maadili mzee wangu. Sijawahi kuona kaitwa wapi wala wapi. Sio ana nyota gani yule mtoto yule?
Kuna kipindi nafikiri aishe kuitwa. Yeah. Kuna kipindi aishe kuitwa.
Kuna clip je, unaona leo ile kama si ile ni video ni
Ile teaser ile. Ile teaser kiboko. Ile teaser bana, ukiingia kwenye social media kule, nenda kaandika tu tag kwamba Rosa Ree yuko na mwanetu mwenyewe.
Ndio. Bwana
TBT dat.
anamnawa vipi rafiki yangu? Hey, bwana mambo yanatisha. Au umeshikilia kawaida mkali wangu?
Unajua jinsi ambavyo tunakwenda na muziki jinsi ambavyo ulivyo sasa hivi, ukizungumzia Bongo Flava unakuwa unazungumzia muziki fulani hivi ambao ili mtu aweze kufanikiwa, kwa wale ambao wana akili fulani hivi lazima atengeneze jambo, yani yawe na tukio.
Ndio. Aha.
Watu wengi wamekariri hivyo.
Sasa ile mimi naogopa Basata. Basata mimi naogopa naweza labda akamvuta.
Leo Ijumaa leo.
Leo Ijumaa hata kesho.
Tusubiri Jumatatu.
Inabidi mimi yani sidhani.
Au basi hata wanafungaga kwani weekend?
Na Jumamosi naona pale kwa mzee wangu Godfrey Mwingereza anafanya kazi pale. Ukienda pale Ilala pale. Ila sijui bwana labda hajajisajili kama mbongo ndio maana anaachiwa.
So
Maana wengine nimeona wakipost picha wana kiss tu wamevutwa. Wengine kwa hivi, lakini Rosa Ree bwana jamaa bwana kamshika kabisa bwana ulai.
Jacuzzi limetumika sio mchezo mshikaji wangu.
Bwana we. Ngozi tu ngozi hivi.
Trending.
Mchizi kama kwa vitu vingi Rosa Ree kama mteke mteke.
Nasikia umekuja na penseli mzee wangu. Iko wapi?
Hiyo ana nijedea kweli.
Unataka kuandika vitu gani mzee wangu? Umekuja na penseli wewe?
Penseli hapa na ngoja chukua karatasi zangu hapa. Ngoja chukua karatasi zangu hapa.
Mr. Penga mama amekuja na penseli, sio nataka kuandika kitu gani? It's Friday Night Live. Tuko live kupitia facebook.com/eatv.tv.
Nitaandika ratiba hapa.
Tuko live kupitia YouTube ya East Africa Television. Unaweza subscribe pale. Uko ni moja ya washikaji ambao mtajive na sisi all over the world. So toa tag kwa washikaji zako kwamba oya Friday Night Live iko 1 minute King Smash. I got my boy Bill Sepenga pamoja na professional DJ on the 1 and 2s now. Kitu gani unaandika mshikaji wangu?
Baba. Haitaandika list ya wageni na mambo yanaendelea kwa penseli, maana hizi penseli watu wanaibianaga.
What you trying to write? Kwa nini utumie penseli?
Watu wanaibianaga hizi.
Na so hujatumia kalamu mwanangu.
Watu wakiibiana hizi mimi ndo nazihifadhi mimi sasa. Mimi naamua ugomvi. Mimi sitaki watu wagombane, mzigo nakugana mimi hapa.
Kwa umekuwa kama wale viranja wale shule wale walikuwa wanaandika majina, ndivyo eh?
Mimi ndo msahishaji wa vitu vyote. Kwa mzigo wa penseli nao hapa. Taandika vitu vingi sana kupitia penseli.
Afu uzuri wa hiyo kwamba ukikosea unafuta.
Unafuta sasa ukiandika peni jue sio mchezo, mzigo ndio ile ile na tusi.
Inakuwa shughuli.
Kuna nini tena, mambo yashakuwa makubwa.
Kwa hiyo inabidi ukukome mwanangu.
Kukoma muhimu. Bwana bwana mnikome.
Bwana, tunaenda kwa short break, tutarudi Friday Night Live. Oh man. Hey, Joe, Friday Night Live, Joe, man, we killing it and tuko live, big things popping, body things topping. It's your boy King Smash right here. Yeah, Bill Sapewise and DJ Dare.
Yeah man, yeah.
For now, tuko na crew fulani hivi.
Professional DJ.
Ukiona suti mjini, ukiona watu wana jive mjini, ukiona watu wana share na suti, ujue ni mkono wa Cremo.
Ndio. Baba. Bwana kumbe mkubwa wa kazi ndo shughuli zake hizi za kudesign nini eh?
Hatari, hatari, hatari.
Mbona simu haijai kuita kaka yangu?
Afu ukitazamia sasa bwana Sepewise, mwakani mimi si ndo naoa sasa. Sasa kwa bwana Cremo amejileta hapa.
Unakamilisha?
Ni aje mzee wangu?
Ndio.
Karibu sana bwana. Wanakuita the House of Suits.
Yeah.
Hatari.
Bwana mfalme kabisa.
Umefanya mambo makubwa sana na watu wengi mshikaji wangu, chukua mic.
Na hii naomba kama tuwapatie maana kaja na ugeni mzito bwana Cremo hapa.
Bwana.
Unaona bwana?
Mzee baba, mfalme wa suti Tanzania. Ni jina lako linatajwa sana na watu maarufu. Tunataka tujue kwa watu gani ambao ni mastaa hapa Tanzania ambao wakienda nchi za nje tag waga ni Cremo na suti zake.
Ushawamenyisha.
Ni watu gani maarufu ambao tayari ushatengenezea suti?
Watu wengi sana, mastaa karibu wote Tanzania. Yeah, sana sana waimbaji.
Sana sana waimbaji kama nani? Vile majina matatu.
Majina matatu haraka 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 haraka. Wengi wengi kwa kina nani huyu?
Sawa, sawa.
Shetta.
Okay, Shetta, eh? Okay.
Shetta ndo kanijia karibu kwa sababu alikuwa anatoka toka. Shetta wengi wengi na wengine wengi tu.
Now umekuja kuintroduce Mchongo wako mpya na wasanii ambao unawasimamia sasa hivi, as a manager. Tofauti ya manager wewe mzee wa masuti na managers wengine ni nini unatupromise hapa ili baadaye tujue pa kukubania ni wapi?
Umenibana kwenye umesema namtambulisha msanii.
Eh? Tunataka tufahamu tofauti. Unajua kuna kitu ambacho labda umekiona au sio bwana Sebeus?
Kwa sababu unajua kutoka kwenye kushonea suti mpaka kuingia katika muziki unajua sio jambo rahisi, sababu kuna kitu fulani special hivi.
Yeah. Kitu gani ambacho umekiona mshikaji wangu ambacho kinakutofautisha na manager wengine?
Ndio.
Kikubwa kwamba mimi leo nimekuja kuintroduce Kingsman Party.
Okay.
Yeah, ni ile party ambayo kutakuwa na event nyingi siku hiyo.
Okay.
Ndio maana nimeamua nije niitambulishe hapa.
Okay.
Yeah, na mimi kama kwa sababu mimi ni mkubwa sana kwenye fashion. Yeah, mkubwa sana kwenye fashion. Ndio maana nimeamua nije niitambulishe hapa kwa sababu hii ni TV kubwa sana East Africa.
Okay.
Inajulikana.
Yeah, inaonekana Kenya, wapi, kote, dunia nzima almost.
Dunia nzima. Unasema inaitwa nini?
EastAfrica Television.
No, hiyo ambayo unaitambulisha.
Okay. Ile ni Kingsman Party. Yeah, ni Kingsman
Kingsman Party.
Okay.
Party, yeah, ambayo nimeisimamia mwenyewe.
Ni msimu wa burudani huu, tunaona vitu vingi vinafanyika.
Ndio.
Ni kitu gani ambacho kitakuwa special sana siku hiyo kwenye hiyo night ambayo umeandaa wewe?
Na sehemu pia tungejua labda.
King Smash siku hiyo ni special kwa sababu unajua fashion ni all about lifestyle.
Okay.
Lifestyle kabisa, na lifestyle ambayo inahusiana na music na sanaa tofauti tofauti. Umeona? Kwa hiyo siku hiyo mimi nimeipeleka sehemu ambayo ina hadhi na kama suti ambazo nazitengeneza. Suti zangu zina hadhi sana, ndio maana zinapendwa.
Baba.
Nimeipeleka pale Kilimanjaro Hotel ambayo ni 5 star hotel bwana.
Kabisa.
Yeah, 5 star hotel. Yeah, na nimefanya iwe ni kwa ajili tu ya waalikwa. Yani sio party ya kiingilio sijui na nini.
Yaani wenyewe wanakuambia
Wala sio party ya kwenda kusimama watu 100, 1000 wanaibiana simu unajua.
hiyo invitation only.
Sasa hiyo ni invitation only.
Kwa hiyo mzee wangu unataka kuniambia siku hiyo mambo yetu fresh, rangi ya mende iwe sana tu nini?
Mtu anaenda pale anapigwa na AC amekaa ametulia.
Gambre.
Yani kila kitu, majuisi anayepata, anayekunywa juisi atakunywa juisi, anayekunywa cocktail, anayekunywa mambo mamende manini yote yatakuwepo.
Kila kitu. Okay, tunaona kuja na timu hapa.
Hata mashampeni makubwa makubwa yatakuwepo.
Ndio.
Hawa ni kina nani? Ni kina nani hao? Ni watu gani?
Ujue kabla ya kuanzisha ya kuwa na wazo la Kingsman, kuna wadau waga nafanya nao kazi sana kwenye kila jambo.
Okay.
Baba.
Clemo yupo kama Clemo yeye mwenyewe kwa mkubwa hivi, ni kuna watu ambao wamemshika mkono. Kwa nilivyowapelekea hawa ni makampuni mbalimbali ambao nafanya nao kazi kwenye mambo yangu mengine, tag fulani ambao na wenyewe wametia mkono, wametia nguvu kwenye zile kampuni,
Tag fulani hivi. Okay.
Okay.
kwenye hiyo event yetu. Ya ndo hapa nimekuja nao na wenyewe wataongea, watatambulisha na wao wamehusikaje kwenye hiyo event.
Eh bwana, ni aje bro?
Poa sana ise.
Uko shwari baba?
Niko fresh sana.
Oya oya.
Oya oya yani.
Usijali kijibaridi cha humu.
Ah, mna kawaida shazoea hiyo
Au ndo maana
Kawaida eh?
ofisini sana.
kimekupozesha kidogo.
Eh, kibosi yani.
Tuambie mwanangu, unashiriki vipi kwenye mchongo wa bwana Masuti hapa?
Ah,
Mimi namuita bwana Masuti, bwana Clemo. Umeshiriki kiasi gani na kitu gani ambacho unakifanya?
okay. Bwana Masuti alikuja ofisini kwetu kuleta proposal yake ya kudhamini hiyo event yake, na tukaona sio tabu basi kama kampuni yetu ni Dafo Enterprises, yeah.
Okay.
Ni Clearing and Forwarding Company. Yeah. Au lugha kidogo na nani nikishasema hivyo.
Lugha pia sio, ila sio mbaya.
Ah, ni kampuni inayojihusisha na masuala ya usafirishaji wa bidhaa na uingizaji toka nje kona yote ya dunia kuja ulipo.
Okay.
Kwa hiyo alivyokuja kwetu si tukaona sio tabu. After all tushafanya naye kazi kadhaa, kashatushonea sana suti huyu jamaa. Kwa hiyo tukaona sio kesi, acha tushiriki katika tagi, tukatoa udhamini wetu katika event yake.
Okay.
Mkampa mashavu au vipi bwana?
Yeah.
Safi sana, safi sana.
Na mami pia
Bimdada pale bwana, bimdada pale naye tusikie bwana. Mambo.
Poa.
Nimependa sana saa yako hiyo.
Asante, nashukuru.
Yenyewe hiyo. Maana mambo ya clearing and forwarding sio mchezo ujue.
Na vingine sio vinakuja na meli.
Hatari. Tuambie unaitwa nani na wewe umeshiriki vipi kwenye hii?
Okay. Naitwa Halima. Nimetokea kampuni ya JC Printing, ina deal na printing general supplier.
Okay.
Nipo hapa kumsapoti Clemo kama sponsor katika Kingsman Party.
Okay. Okay.
Alitufikishia ujumbe kwamba anahitaji tumuunge mkono kwa kitu ambacho anakifanya. Na sisi kama sisi kampuni yetu ipo kwa ajili ya kuinua vipaji, yani iko kwa ajili ya kuunga mkono vitu kama hivyo.
Na support harakati.
Maana printing yenyewe ni art. Kwa watu kama wasanii kama ambao wanahitaji kutoka chini kwenda juu, JC Printing tunaunga mkono.
Nasaidia.
Yeah.
So far nyie ni watu ambao umesema hapo Mnatisha sana kwenye printing. Mpaka sasa hivi kuna kitu gani ambacho labda kinafahamika, kimesha kutoka kwenu hivi na nini? Ndio time yako hii, ujue hii upate tena hii.
JC
Toa mashavu ya maana kabisa.
Upate tena hii ujue hii.
ni kweli tunatisha.
Muda wa kujimegea.
Yaani tunatisha. All the world tunatisha kwa sababu ni kazi nyingi sana tumezifanya na za wasanii mbalimbali.
Okay. Moja kubwa.
Moja kubwa sana ambayo JC imeifanya na imekuwa wonders ni 707 ya Diamond, ile kwenye birthday yake mama yake pamoja na Tanasha.
707. Okay. Okay, ile ilikuwa kubwa, si ndivyo eh?
Ile ya tumeifanya sisi yote ile. Nyingine ambazo tumezifanya ni 26 ya Irene Uwoya.
Okay.
Ya tumeifanya sisi mpaka ile background ya nyuma ile human hair tumefanya sisi. Konde Boy Uno ile tumefanya sisi.
Okay.
Ni kazi nyingi sana, hata Nandy Fiesta zile magari yake kwenye
Hata ya Kingsman.
Sawa,
kubrand.
Hata ya Kingsman.
sawa, sawa.
Na Kingsman
Okay.
Utaiona siku hiyo leo.
pia.
Kuna brand pia ya Kingsman ambayo itakuwa inakuja.
Ya.
Yes.
Sasa Paris, ile project yetu ile.
Baba. Ile au
Ile ya manyunyu kwenye mfuko. Inabidi tuone hawa design bana hawa.
Tutamuona pale
Inaonekana ana mkono mzuri sana.
tukatufanye jambo letu ile tarehe 32 mwezi wa 10.
Muhimu sana ile.
Tutawacheki.
Inabidi tuifanye.
Mnakaribishwa.
Karibuni Tuko njiani.
Sana. Asante.
Hilo limeshaisha hilo. Clemo.
Niambie King Smash.
Bwana. Kutoka kuna performance siku hiyo eh?
Yeah, siku hiyo kwa sababu ile ni party fulani kubwa ile ambayo ina hadhi kidogo. Kwa performance zangu ambavyo nilivyozipanga mimi, nimepanga ni wale wasanii ambao akiimba hapa wewe mwenyewe hadi kwenye moyo unatikisika.
Unasisimka.
Unatoka zile goosebumps.
Yaani
Malaika huyo sasa.
Goosebumps zile hivi.
inaendana na eneo husika.
Ni
Unajua ile so party ya uwanjani.
Sio ya kawaida hiyo.
Kwa sababu siku hiyo kuna party nyingi.
Bana.
Ni wasanii gani ambao mpaka sasa hivi watu ambao labda wanawafahamu nini wameshapata mwaliko kuja kutumbuiza pale ili siku hiyo watu wamekaa zao nini wameona sasa bana sisi inabidi tu twenzetu tu kwanza kwenye mchongo twende tukasupport harakati.
Yaani Hapa kuna suti zao.
Yaani mtu imuinue kutoka kodi yake kuja hapo.
Tusiende kwenye vumbi.
Kutokana na hadhi ya party kuwa kubwa sana na wadhamini nilionao.
Usiniambie Chris Brown yupo. Yaani jinsi ulivyoanza tu.
Ujue
Kama amekupiga mkwala hivi.
Yaani kutokana na hadhi.
wengine watakuwa surprise.
Okay.
Ila confirmed ni mmoja Matonya atakuwepo.
Okay.
Matonya wazani watu wanamjua, Tonya
Tonya mbili.
That's true.
mbili, yuko vizuri. Atakuwepo Steve R&B, atakuwepo na Beka Ibrozama.
Okay. Okay.
Hao ni confirmed.
Hao ambao yani hao tayari hao imeshathibitishwa.
Hao tayari ishathibitisha, ila wengine watakuwepo kama surprise.
Surprise, eh?
Unaweza kushangaa Chris Brown akawepo, party kubwa.
Hey, jamani.
Bwana, sasa moja ya picha ambayo naipata mimi kutoka Clemo siku hiyo.
Komesha kabisa. Ehe. Ndio, ndio baba.
Hiyo siku hiyo.
Hiyo siku yenyewe.
Wasanii wote ambao watakwenda pale nategemea watakuwa wamekula majumba.
Ndio.
Hii vipi? Hii
Sio wasanii tu, hata wageni waalikwa.
hata wageni.
Kwa sababu ni kwenye kutoa kadi na kuchagua wageni, niliangalia wale wageni ambao wanapenda sana kuvaa masuti,
Yaani sisi wageni yani.
Wanakula viuti.
kupendeza. Unajua so kila mtu ni hobi yake kupendeza.
Okay. Hapana.
Yaani wale ambao vitu vinakaa vyenyewe.
Na venyewe ukimpa, hata ukisema bana mimi nakuzawadia suti ya bure, King Smash nenda nayo.
Bwana.
Sasa sikiliza.
Inakaa.
Unajua katika hizo kadi mimi kadi sijaiona au Bisepengo bwana kadi.
Mimi haijanifikia mzee wangu bwana. Mimi haijanifikia kusema za kweli, mbele hadhara.
Mimi suti yangu iko wapi bwana? Bwana Clemo bwana. Wewe mimi mvaji mzuri unajua afu ndo naweza kaitunza
Kadi unaipata King Smash.
Mizigo.
nikakaa nao mpaka naoa hiyo.
Sio kweli, sio
Mizigo muhimu.
Mimi nakwambia.
kweli.
Mizigo muhimu kidogo.
Sitaruhusu suti yangu itunzwe mpaka siku ya ndoa, uvae mara mbili. Mimi bora hata nikupe nyingine bure.
Mimi nitapita ofisini.
Okay. Itakuwa ni issue kali sana. So
Kabisa bwana.
michongo ambayo inaendelea sasa hivi kwenye social medias na nini ni kwamba baadhi ya managers ambao sometimes wanatokea kusupport harakati kama hivi, mwisho wa siku wao ndio waga wanavuruga na kuwafanya wasanii wasiende kule ambapo wanataka kufika, ndoto zao zisikamilike.
Ndio.
So umeingia kwenye muziki sasa hivi, kuna vijana ambao unataka kuwa push kuwatoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hii unaizungumziaje Clemo?
Bwana, hii kwa sababu ujue Clemo amesapotiwa. Clemo hakuanza tu hivi kwa mkubwa, amesapotiwa. Nilianza chini mpaka kuna stage nikafikia, na sasa hivi nimefikia stage ya kutoa na mimi kwenye jamii. Na hata hizi kampuni nazoshirikiana nazo na wenyewe zilianzia chini. Kwa hiyo nilivyowapelekea wazo wenyewe wakawa rahisi sana kulipokea, kwa sababu na wenyewe wanataka sasa hivi muda wao wa ku give back to the community.
Yeah man. Yeah man.
Umeona? Na fashion kama unavyojua fashion ni maisha kwa ujumla. Kwa hiyo kama maisha kwa ujumla, hata fashion inadili sana na music, movie na nini. Kwa hiyo na mimi nikaona kwa nini nisianze kwenye nisisogeze soko langu lingine nihamie kwenye music.
Ndo nikakaa chini na huyo kijana, nilimwona kidogo anaweza anajipush na ana hamu ya kutoka
Kwamba huyu mwenyewe huyu.
Ilibidi.
na ana nini, ana ile power kama ambayo mimi ninayo ya kupambana.
Okay.
Nikasema sasa huyu nitaanza naye. Nikianza na huyu najua naye akishakuwa atawashika wengine mikono. Kwa hiyo lile wazo langu la mimi kutoa kwenye jamii itakuwa limewafikia watu wengi. Ndio maana nikasema nianzie hapo na nianze pakubwa.
Ah.
Tumeanza kwenye party kubwa, msanii mdogo anatambulisha Kilimanjaro, rafiki yangu King
Lakini
Hatari.
Smash ni balaa. Yaani hapo tayari kashakuwa star.
Hatari, hatari.
Vyombo vya habari zaidi ya 30 vitakuwepo.
Hatari.
hujampa tu mkataba, hujampa tu mkataba mimi nataka asimpe tu mkataba kumnyoosha sana bwana.
Mzee wangu. Oya, tuanze kuimba Bisepenga bwana. Haya mambo vipi?
Bwana, mambo mikataba.
Bwana, yuko na tag ambalo limesponsor mchongo. Dada, neno gani la mwisho ambalo ungependa kusema kuhusiana na hiyo events lakini pia kuhusiana na mchongo ambao unafanya?
Neno ambalo mimi napenda kusema ni kwamba tuko pamoja na Clemo Designer na katika Kingsman Party, JC kama JC itagharamia bana zile zote ambazo zitakuwa ziko around ya mule kwenye jengo.
Okay. Good stuff.
Kwa kwenye red carpet pale kidogo utapiga picha mzigo wako unakuwa kwa nyuma pale.
Yeah. Yeah. Kila kitu JC kama JC Printing itagharamia vile vitu na baadhi ya vitu vingine ambavyo ni secret mwenyewe anavifahamu.
Okay. Okay.
Okay.
Na kingine, kwa yeyote ambaye anahitaji kupata huduma yenye ubora na ni nzuri na quality ya ajabu, anaweza pia kutupata tupo Kariakoo pale Big Boni, tuko Kariakoo mtaa wa Kongo na Uhuru.
Okay. Okay.
Anakaribishwa na anahitaji, yani tupo available, tuko 24 hours tunapiga kazi. Kwa chochote ambacho mtu atahitaji kufanyiwa, either anahitaji kufanyiwa vikombe, kofia, banners kama hizo, sticker, branding, anakaribishwa sana.
Okay. Okay. So bro, hapo pia faster faster la mwisho nataka kuzungumza kitu gani na nini? Wewe ni sponsor bana wewe.
Yeah, sure.
Faster faster hapo.
Kitu cha mwisho pia napenda kuwakaribisha watu wote wenye events tofauti tofauti, watu wenye kwenye presenters, wasanii na baadhi ya watu ambao wanahitaji labda kuingiza magari ama kuingiza mzigo wowote kutoka nje, wakaribia Dafo Enterprises.
Okay. Okay.
Ofisi yetu ipo Samola Tower pale Posta, plot number 12350.
Okay.
Wanakaribishwa sana for any tag watakuwa wanahitaji, wakaribie tu any
Mimi nakuja hapo Jumatatu. Jumatatu nakuja hapo.
Haina noma mzee wangu,
tag.
Nakuja hapo, kuna ndinga fulani hivi nimeiagiza.
taagiza kibando.
Yeah, karibuni sana see.
Clemo, cha mwisho nini mshikaji wangu?
Cha mwisho, wale ambao tayari washapata kadi na wengine ambao kadi nitawapa au ziko njiani hizo wanapewa, wajiandae vizuri, waje kuenjoy. Yaani siku hiyo iwe ndo kama mtoko wao wa mwaka, waje siku hiyo waenjoy.
Wasije sije.
Wasije sije tuachana na wale ambao wanaenda kwenye party zile za kusimama zile majasho na nini, waje kwenye party ambao unakaa unapigwa na kiyoyozi kikali huku wahudumu wa 5 star wanakuuliza
Ah, ndio perfume. Perfume inadumu. Eh bwana, hata kila
Hatari.
hata poda yako
nataka nini.
Hatari. So kwenye Instagram unapatikanaje mshikaji wangu?
haichuruziki ile.
Kwenye Instagram ni Instagram, Twitter, Facebook, YouTube, kila sehemu ni Clemo Designer. Au hata ukiandika tu hashtag mfalme wa suti nakuletea. Na unaona kazi zangu zote.
Hatari.
Mfalme wa suti.
The king of suit.
Yeah, Tanzania.
Huyu ndo mfalme wa suit bwana Tanzania. So ukitaka suit kali, Clemo, mmoja wa washikaji fulani hivi wanyama sana. Shout bwana kwa kuja bwana. Shout sana kwa kuja. I hope suit yangu iko njiani na kila kitu kitakuwa fresh.
Bwana hata mimi hapa.
Wiki ijayo bwana kutakuwa kuna surprise kupitia Friday Night Live. Clemo atarudi tena, kwa hiyo hakikisha una tune tinga like that man.
Ipo mzee wangu.
Oh yeah.
Chichinga.
We got DJ down to 1 and 2s now. So tutarudi baada ya a short break.
Oh yeah.
That's a Friday Night Live, baby.
Oh.
Joe, Friday Night Live, we live, Joe. Big things popping, body things stopping. It's happening right here. King Smash. I got my boy Bill Sepewise pamoja na professional DJ for now.
Yeah.
Tuna mchizi anaitwa Mr. Kesho.
Mr. Tomorrow.
Mshikaji bwana, Mr. Kesho. Mr. Kesho.
What up, man?
Ni aje baba?
Sana, ni aje mzee wangu?
You good?
Yeah, I'm good, man.
Mambo yanaenda mzee wangu.
Yanakwenda sana.
Umependeza sana mwanangu.
Thank you, thank you.
Hilo swaga kujifunga hiyo lemba hiyo.
All the time. Yeah.
Hiyo uliamua kuwa ndio identity yako na nini?
Yeah, nimeamua kuwa identity yangu. Unajua kila mmoja ana style ambayo inamuintroduce kwenye mainstream. So mimi kipindi nakuja pia tuliangalia kitu gani kitakuwa different. So tukaona hii inaweza ikaleta utofauti.
Sawa sana. Bwana, nilitazama video yako moja hivi, nakumbuka ilitoka mwezi Mei mwaka huu, eh?
Ndio.
Kuna video fulani hivi Mr. Kesho anatubu sana. Kuna vitu fulani anavililia kama anavikosa hivi na nini, sijui rudi, sijui nini. Kuna kipindi fulani hivi weight ilikuwa imekata, Mr. Kesho akawa anaonekana kama yani sijui vipi yani.
Ana nuru au ana amekata lingi au
Story ilikuwa ni nini pale? Mr. Kesho alipungua sana. Watu walikuwa wanasema kwamba uko umeachwa eti na ile bebe fulani hivi alikuwa anakuweka mjini. Ni kweli mzee wangu?
mama.
Kwa swala la bebe si kama ni kweli. Kitu cha kwanza ambacho mimi najua katika level za ukuaji, mtu ukiwa unakuwa kuna mapitio mengi. Kuna muda unakuwa mnene sababu ya nahisi mafuta mafuta kidogo. Kuna muda kidogo una so kukatalia.
Unakata lingi.
Hatukati ligi. Kuna muda kama unakuwa kama age inasogea tena, pia anafanya mazoezi, nacheza mpira, naimba, pia anafanya mazoezi ya kukimbia.
Unafanya mazoezi sana
Yeah, alafu mimi ni shabiki mkubwa wa mpira.
Uje
Unajua Space, story ambazo zinapenyezwa za Mr. Kesho kuachwa na tena ni mama.
Mama mshangazi.
Yani baby mama fulani hivi ambao Mr. Kesho kichali pale kama cha ndege.
Hiyo mpya hiyo.
Umeona zimepenyezwa na watu wa karibu.
Alikuwa anaishi yani alikuwa kama king'asi hivi.
Umeona eh? Yeah. Ile ngoma ile baada ya bwana Mr. Kesho kuenguliwa ndo akaenda akaandika. Ngoma unajua kaimba kwa hisia.
Bana zile feeling.
Yani ukiwa katika feelings moja na huyu jamaa unaweza ukalia.
Ngoma gani?
Umeona bana?
Ngoma gani?
Ah, si ile inaitwa nani ile? Tu nini ile bwana? Ngoma fulani hivi.
Kuna moja hivi umeitoa mishoni mishoni.
Au sawa?
Dea hiyo kwenye background hiyo.
Sawa.
Umeitoa mishoni mishoni
Hiyo.
Itakuwa sawa, itakuwa sawa.
Sawa.
Sawa ile.
Sawa, okay.
Sawa. Kuna sehemu unasema kwamba umemiss mapochopocho Mr. Kesho. Inaonekana mama alikuwa anapika sana mzee wangu.
So na ila kuna muda katika situations za maisha, kuna maisha unapitia, unajua ukaa na mama baba, mama ikifika saa 2, mama mzazi, ikifika saa 2 tu mama
Mama yupi yani?
Chama.
anakuwa anapika ubwabwa. Imagine, alafu kuna muda unaenda kupanga Bilisepenga. Wewe mwenyewe tu umeenda kupanga, unaishi Kinyamwezi. Vile vitu vinakuwa hamna, ikifika saa 2 unakuingia mwenyewe sasa jikoni.
Bwana noma.
Sasa
Mimi
Mr.
Mbona Smash.
Kesho akakataa kikubwa.
Mbona kama umejaribu kupindisha story hivi?
Wewe story ikoje mzangu? Kwanza kama unajua
Dea njoo, Dea njoo, njoo.
Mimi nacho yani
hebu njoo tupe story bwana professional DJ.
Tafadhali, njoo bwana. Njoo nyuma, pita nyuma counter huko.
Njoo
mbona
Kaa hapo
baba.
kama Mr. Kesho amejaribu kupindisha story hivi?
katikati hapo.
Haya sasa wewe mnyooshe kwa sababu
Hapa hapa, hapa hapa.
Nachofahamu mimi ni alifunga ndoa, alikuwa na mke na alifanikiwa kupata mtoto.
Mashallah, mashallah.
Umeelewa? Tuseme hata mimi niliposikia hiyo nyimbo nilijua inamhusu mama watoto wake.
Mke wake.
Okay.
Umeelewa? Ile baby bora urudi sijui sasa hiyo story ikoje yani? Yaani mama watoto yuko wapi na mtoto yuko wapi?
Hebu tueleze bwana Mr. Kesho bwana.
Nani anamlea mtoto sasa hivi?
Yaani mimi nilichoshukuru sisi tulizunguka DJ Dea akapita shortcut tu.
Dea naye ni mtu wa mambo huyu, alalagi huyu mzee huyu.
Huyu Sauti halali huyu. Huyu
Mr. Kesho.
tuiongee hiyo eh?
Tuiongee.
sio mbaya tukiongea pia.
Okay.
Ongea na wananchi, wananchi wanakutazama sasa hivi, wanataka kujua hiyo mchongo ukoje ukoje.
Okay.
Sasa kapata huruma ya wananchi pia.
Kuna watu wako single huko.
Cha kwanza kabisa katika kila mmoja, kila mvulana au ambaye anafanikiwa au amefanikiwa anakuwa behind kuna mama fulani, kuna mwanamke anakuwa strong, naweza kusema.
Okay.
Ila mimi nilikuwa na mwanamke na date naye before hata sijakuwa introduced in mainstream. Muda mrefu sana. I think DJ Dea amesema ana kumbukumbu ya hicho kitu mpaka tukaja tukafunga ndoa, it's true kabisa.
Right.
Tukaja tukapata na mtoto mmoja anaitwa Tanish.
Inshallah, mashallah. Tanish.
Tanish. Shout out to Tanish.
Lakini kuna vitu vikaingiliana ambavyo singeweza kuvi
Okay.
Mambo ya maisha tu hayo.
yeah, unajua situation, unajua sisi vijana kuna muda wewe unakuwa upo katika moto fulani wa labda kuna kitu unakiona pale and then kuna mtu haoni hicho kitu.
Sasa
Unajua zile sema gazeti,
Hata mnaweza kusoma gazeti yote, mimi nikasoma gazeti story moja afu ukaelewa tofauti na Mr.
kila mtu
kila mtu
Kesho.
akaipambanua.
anaelewa tofauti.
Okay.
Yeah, exactly. Sasa unakuta yeye anashindwa kuelewa kwenye muda sahihi ambao wewe pia una focus jambo fulani na mko kwenye mahusiano, so maybe anahisi kama wewe mtu hivi, unajua sometimes this
Au mambo ya umaarufu tena ndio kasababisha hadi ndoa achali. Unajua mambo ya umaarufu, mademu, unajua mambo ya umaarufu unaanza kuwa na mademu wengi, simu zinaita nyingi, mmelala maskini
Au uko unatoka sana pia.
kwa mimi mzee wangu,
labda hajazoea usikute. Ndio maana unajua umaarufu nao una heka zake bwana.
kwa mimi I say sio hivyo. Kwa sababu mwanamke unajua mpaka umeingia kwenye ndoa ni kitu ambacho sio kujaribu tena smash, ni kitu ambacho yani Mwenyezi Mungu amebariki, kuna familia pale, kuna Kuna mashehe sijui nini, I'm Muslim by the way.
Kweli mmesaini cheti nini?
Sasa sema ndo hivyo imetokea, lakini mi pia sikuwa mwanzoni sikuwa naweka wazi kwa sababu unajua vitu kama hivyo ni vitu private, pia vitu vya kimungu ndani yake, lakini
Bwana ujue maisha yako fair.
imeishia.
Ujue unaweza kuwa kuna demu labda wewe unatamani una namba yake rafiki yangu. Wewe mtaani unamwomba namba anakubania, ila yupo tu kwenye magrupu ya WhatsApp hapo watu hawana muda naye wala nini. Hayo ndo maisha sasa yalivyo. Lakini hiyo sio kesi. Lakini bwana mimi ujue mimi nakaa mtaani napita sehemu nyingi nyingi. Ujue Mr. Kesho mimi namuona kama kuna sehemu kanasa. Unajua zile yani asogei zaidi ala shukrani. Amekuwa kama ameganda hivi.
Ni wapi?
Yani unajua kuna ile au unajua kuhusu kufanikiwa au muziki wako kuwa wewe mwenyewe kuwa mkubwa. Mimi kuna sehemu naona kama umesimama pale pale. Sasa sijui tatizo ni yani
Yaani anasema ukui, yani Mr. Kesho asogei, anakuwa yuko pale pale. Yaani kila anapokuja Mr.
Yani unakuja na project inaenda kidogo tap.
Kesho kuintroduce ngoma level ambayo aliiacha ni ile ile.
Maana inakuja tap. Sasa mimi nataka nijue kuna wewe unahisi nini labda inaweza kuwa chanzo mzee wangu.
Hilo swali anakuja kulijibu muda sio mrefu sasa hivi, eh? Yeah, so big shout out to Wakabet. Wakabet ni betting company kutoka Tanzania ambayo sasa hivi inashindisha vijana wengi sana mchele endapo tu utatandika mkeka wako vizuri. Na sasa hivi kupitia karibu na Teleza bonus unaweza ukashinda mpaka milioni 63 za Kitanzania, si ndivyo ilivyo, eh? Yeah, so hakikisha kwamba unaicheza Wakabet for now kutandika mkeka wako pale, lakini pia kujishindia fedha nyingi zaidi. Jiandikishe au jiunge na Wakabet for now kupitia simu yako mkononi, unaweza download application, lakini pia ukaingia kwenye Google ukaandika www.waka.bet ukatengeneza pale mkeka wako. Kwenye kujisajili utaweka jina lako, nambari yako ya simu, lakini pia namba ya siri. Baada ya hapo utaweka key code ambayo ni EATV. So kwa maelekezo zaidi tembelea www.waka.bet. Tunaenda kwa commercial break kidogo, tutarudi. Mr. Kesho atakuja kuperform hapa masingo yake ambayo tayari yako on trend, lakini pia swali ambalo ameulizwa na Bill Sepenga atakuja kulijibu.
Yeah.
It's a Friday Night Live, baby. Hey Joe, it's a Friday Night Live. Come on and join us sasa hivi. Man, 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 man. Michongo iko on top na turn up is real. Though man, shout out to Vunja Bei Store bwana. Vunja Bei Store anapatikana Kinondoni Studio pamoja na Sinza madukani pale. Na kitu kikubwa ambacho anakifanya sasa hivi ni kudondosha zile nguo pamoja na raba pamoja na caps na nini, wana watches kwa ajili ya ladies, lakini pia wana jeans ambazo zinapatikana kwa shilingi 19,000, 18,000 unachukua jeans yako pale, lakini pia t-shirts kuanzia 18,000 mpaka 19,000 hivi kulingana na brand au kulingana na jinsi ambavyo mwenyewe utakuwa umeamua kubeng nayo. Lakini pia sneakers, yeah, zinapatikana kwa shilingi 20,000, kuanzia 20,000 mpaka 35,000, na hii ni kulingana na brand ambayo utakuwa umechagua mwenyewe, au sio? Kwa hiyo fika Vunja Bei Store Kinondoni Studio pamoja na Sinza madukani ili ujipatie nguo zako na nini, ufanye kushine ki weekend kama jinsi ambavyo mimi na shine kutoka Vunja Bei Store. Washikaji wa Dodoma, yeah, pale barabara ya 7 unaweza kufika kufanya shopping yako ya maana zaidi na uka vibe kujive ki weekend like that. Shout out to Vunja Bei Store. Kwenye Instagram wanapatikana kwa kuandika @vunjabei_store. Unaweza ukawafollow pale ukawa unaangalia jinsi gani ambavyo wanatisha zaidi na ile mizigo mipya ambayo inakuwa on trending now now. So fika mapema, fanya shopping yako, ujive. We got Mr. Kesho right here. Uliuliza swali mwanangu na Bill Sepenga bwana wewe. Usisaulishe, hebu ongea na wananchi.
Sikia bana, mimi niko single sasa hivi, kama kuna mdada yuko single hapo anaangalia TV, mimi tumemaliza au?
Sasa usingo. Eh.
Si ndio hivyo?
Hakuna ile la kunasa pale. Yaani ile uje mimi kuna wasanii waga wanafiki wanapenda kusema wanaita underground sugu. Kuna wasanii hao wa neno hilo. Msanii gani msanii yule msanii underground sugu. Yule miaka mitatu minne yuko pale pale tu. Nini sasa mimi nahofia nayo sababu kukafikia kwenye jina hilo kupata katika zile maskani zetu za nongwa nongwa zile. Wewe unahisi unasababisha nini mshikaji wangu huyu namna gani nini eh?
Mzee anakuuliza kistaarabu sana. Unajua wazee wa protocol, unajua watu wa Tabora hawa, yani
Sana. Ndio.
Tatizo je, mimi silijui bado, ndo shida hiyo, kwa sababu mi kama ngoma zinatoka tu, I think sijagusa pale ambapo watu kuna watu, kuna password nafikiri bado haijafunguka, ila mi I think everything nice kwa sababu nyimbo zinatoka on time, videos, video na audio pia na interview kubwa exclusive like this.
yani tatizo hujui vipi?
Kwa hiyo nafikiri kuna vitu tu password fulani hazijafunguka, ila mi I hope everything nice and naomba uvumilivu kwa mashabiki zangu by the way.
Huwa ufanye research kabla kutoa muziki wako au wakati wa kuandika au kuangalia kitu fulani soko linataka kitu gani na nini. Huwa ufanye hivyo.
Nafanya research pia sometimes industry yetu ya Tanzania pia imekuwa unaweza ukafanya research yako ukamaliza, ile mwisho umaliza research Sasa muda unaenda kutoa sasa.
Okay.
Unakutana na bomu moja hivi lile.
Mambo yashapinduka. Kwa hiyo ila cha msingi naye jiingize ingize kwenye makiki kidogo yana boost.
Je.
Okay.
King Smash.
Umezungumzia swala la kuwa single.
Yeah.
Nataka uniambie ni msanii gani au mtu gani maarufu wa kike hapa Tanzania ambaye unamtamani kinoma. Tunataka msanii. Oh, sijui mimi tunataka tu msanii, umtaje msanii ambaye unahisi kwamba huyu akikaa hapa na usingle nilionao, mbona kila kitu kimeisha?
Crush kabisa. Mambo yanaenda.
Yaani ambaye tunafanya kazi, tushafanya ngoma.
Eh?
Sasa mnafanya kazi yani.
Hata kama mjafanya kazi, labda unamsikiaga tu na nini. Wananchi wanataka wafahamu.
Hayo atakuwa matamanio eh? But sema okay.
Tunatamani
Kwa ukubwa wa, let's say Vanessa, I say Vanessa she's good, yeah.
Hatari. Bwana.
But the way she's good, mimi naona yuko lit kuanzia kazi and mpaka the way alivyo.
Sasa.
muonekano nini?
Yeah.
Bwana Vanessa Mdee unatakiwa huku na mshikaji Chana Road Team wewe. Umeona Chana Road Team Joe Bongo bwana. Mr Kesho is here, yuko single na nini, anataka muwe double.
Tunaongea lugha moja pia.
Mnaongea lugha moja mzee.
Tuko
Lugha ni moja.
Lugha ni ile ile tu. Ila
Hebu tupige sawa bwana. Tupigie sawa tuone zile feelings za mshikaji afu twende tukatazame brand new joint kutoka kwa Mr Kesho.
Sawa eh?
Tam Tam Records.
Hey, hey, hey. Mr. Kesho nashindana rumba, apige sabu zinadunda, hehehe, moyo unasononeka, sina hata mavumba, na kamwambie bado nipo vile vile, kutwa misukosuko mara vile nimemisi mapochopocho nyumbani hoi, tumaini ni bado kwako mpenzi, na kusalimia, nalala kwenye kiti sishusha taneti, kweli nimeyumba toka uondoke mpenzi, na uguza jeraha, machozi hakuna kumfuta, kutoka na kukauka, mkono paji la uso ni kilio.
East Africa Radio.
Baby naomba urudi, hey baby naomba urudi, hey, baby naomba urudi, moyo wangu utulie, ale Queen naomba urudi, kilicho changu nitunzie, ale hey, hey, nana hey.
East Africa Radio.
Umenikosea mara ngapi? Shanitoa sadaka mitaa ya kati, kavuka mipaka hadi kwa wazazi. Oh, oh.
Yeah, so man, shout out to Mr. Kesho, ameperform sawa kupitia Friday Night Live.
Yeah.
Wewe mwenyewe unasikiza hizo feelings ambazo jamaa alikuwa nazo. Umeona?
Yeah man, yeah man.
Katubu sana kwenye hiyo singles. Hebu tambulisha ngoma yako hivi bwana, afu perform pia live kupitia FNL.
Yeah man.
Okay. Bana, wimbo mpya unaitwa Mdogo Mdogo, produced by Sijamoka. By the way, Sijamoka watu wengi wamezoea.
Okay, Sijamoka Tone.
Sijamoka amezoea kusikika sana kwenye hip hop.
Kwenye ma hip hop eh? Yeah man.
Yeah. By the way, amefanya sound fulani Afro pop nzuri. I hope kila mmoja ataenjoy. Video ka director anaitwa Lenny Clema, the director wetu wa video.
Okay.
Yeah, bana tumsikie Sijamoka midundo.
Yeah, thanks. Sijamoka Ton.
Mtu tumsikie bana Sijamoka.
Bwana, hiyo video inaonekana live kupitia FNL Today na pia ataiperform mshikaji hapa hapa kupitia Friday Night Live.
FNL.
Yo man, drop it.
Yeah.
Yo man, that's Mr.
Ipo nyuma.
Kesho perform single yake live kupitia Friday Night Live. That's brand new single man. Umeitazama.
Yeah, man.
So kwa jinsi ambavyo nimetazama kwanza video, Mr. Kesho amependeza na nini.
Yeah man.
Yo, tukija kwenye upande wa Sijamoka, moja ya ushikaji ambao amefanya audio kali pia hiyo sound ambayo unasikiliza.
Ya kitofauti sana kwa sababu
Though ukitazama mashairi na jinsi ambavyo Mr. Kesho ametumika kwenye hiyo beat ya Sijamoka Tone. Namuona Mr. Kesho yule ambaye alipita. Sound ni kama ni sound fulani hivi ambayo ina ufanano na sound ambazo zimepita pia.
sawa.
Sijaona ile kitu ambayo umetupromise hapa kwamba kuna vitu fulani hivi ambavyo vinakuja vya tofauti.
Utofauti.
Kwa hiyo naona Mr. Kesho bado ni yule yule. Mr. Kesho, you have to change pia hiyo sound ambayo uko nayo sasa hivi, kwa sababu nilikuwa naona kama Mario hapo. Umeona eh?
Kwenye saa, kwenye
Yeah, nilikuwa naona kama Mario midondoko, uandishi pia fulani.
midondoko ya uandishi.
Pia beats ambayo imetumika humo ndani. Ubunifu upo lakini kama vile ni sample fulani hivi na yenyewe kutoka Sijamoka, but that's my comment.
Mimi Sawa, nimepokea comment yako King Smash. Sitaki kuargue huko, nimepokea and nakupa muda pia kusikiliza kazi zangu zaidi
Kwa sababu ni
Okay.
na zaidi. Karibu, kuna playlist nzuri kwenye.
Kazi nzuri, kazi nzuri. Hatujasema mbaya, ni kazi nzuri, ni kali nini, umejitahidi sana lakini yeah,
Thank you bro. Yeah.
Lakini sio wewe King Smash.
you have to pull up. Yeah, afu usikae sana mzee wangu.
King Smash.
Yaani usikae sana. Yaani likitoka jiwe tuletee jiwe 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 ile mambo yaende.
Bibi tu vitoka.
So unajua mjini sasa hivi.
Asikae sana, muda mwingine asimame sana.
Sawa.
Eh.
Tunasimama.
Okay. So izungumzie kazi yako inaenda mtaani sasa hivi, ongea na wanao, ongea na wananchi ambao ndio wana support hii kazi, wana support good music kutoka mtaani. Wampokee Mr. Kesho again, amekuja tena. Na jinsi ambavyo unaweza kuwa na promise na kitu kingine ambacho pia labda kitakuwa kinafuata baada ya hii single.
Okay, bwana, kwanza asante kwa kuangalia Channel 5 FNL muda huu. Nime introduce muziki wangu mpya huu kwenye background hiyo. Ngoma inaitwa Mdogo Mdogo, video tayari iko kwenye channel yangu ya YouTube. Pia unaweza ukaipata YouTube, naweza kusema ndo sehemu halali ya kufanya hizi hela zirudi, tuendelee kufanya chupa zingine.
Yeah.
That's true.
Kikubwa naomba tuendelee kusapotiana kwa sababu safari bado ndefu ya music and bado na package kubwa na bado tunaendelea ku produce, kufanya production kwenye hichi kiwanda cha muziki.
That's true.
Kwa naomba tuendelee kupeana support, muendelee kunisupport, muendelee kufanya kitu cha halali, kwenda kusubscribe, kuangalia video kiuhalali ili tuweze kuingiza mkwanja kwenye game yetu. Pia asante FNL na timu nzima, King Smash, Billy Sepe, Wise, Mswai,
Yeah man, mzee wangu.
Okay.
Okay.
mzee wangu kule DJ.
Haina noma mshikaji wangu, shout out kwa kuja kwenye show mwanangu, tumpokea kazi yako na nini. So fresh michongo itaenda.
Na muda mwingine
Kama vipi, big things popping, bad things stopping, Joe, yo man. So tunakwenda kwa short commercial break, tutarudi. Hii ni Friday Night Live and we live, Joe, yo. Hey Joe, it's a Friday Night Live, big things popping, bad things stopping, Joe, and we killing it like day, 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 day. I got my boy Bill Sepenga now, so mchongo kwa professional DJ on the one and twos na tuko na washikaji kutoka pande za A-Town, wanajiita Real TZ. Unajua nikipata picha ya A-Town eh? Mtu akiniambia A-Town kuna muziki anakuja anatoka A-Town. Moja kitu ambacho nakivuta kichwani kwangu. Kwanza atakuwa anaimba maybe hip hop, ndio kitu ambacho kinanijiaga faster kichwani, lakini cha pili huwa kinanijia kwamba atakuwa mshikaji fulani hivi nini, yani mgumu fulani hivi na nini.
Yep. Ndio. Ngoma ngumu.
Yani jamaa fulani ngoma ngumu yani hatari. Umeona?
Yaani ngoma ngumu kabisa.
So, wewe ushakutana na Bunako wewe, Bunako unamjua Bunako jinsi alivyo wewe. Yaani kama asa mbona mabisho? Yaani ndio kitu ambacho kwa najiuliza. Au matozi hao ndoka Arusha kwa. Wenyewe mmetoka nyewe wa Arusha au umekulia Dar es Salaam? Ila asili ni A-Town, mic is hapo. Kila mmoja achukue mic yake hapo.
Chugani yani. Maana hujui bwana Chuga baada ya miaka 3 inakuwa na lugha yao.
Bwana. Eti mzee wangu, mbona unaonekana tozi kabisa?
Yeah, sisi chuga moja, yani unajua ukiangalia hata wale wa mbele hip hop kali nini, lakini wanatupia. Unajua huu hip hop mwingine watu wana act, mwingine ni uchafu. Sasa unakuwa tena sio mziki au sio nini, sio utamaduni, ni uchafu. Hip hop ni watu wasafi.
Kwa unaniambia zile kuvaa maviatu makubwa yale jeans fulani hivi imebana imeingia ndani ya kiatu ile sio kacha ya kweli ile hip hop eh.
Maguo makubwa.
No, ile ni lifestyle tu, mavazi fulani ambayo leo unaweza ukavaa kanzu, kesho ukavaa ile, kesho kuta ukavaa Travolta, kesho kuta ukavaa vesti. Hayo ni mavazi tu.
Okay.
Yeah.
Niambie mzee wangu.
Shwari mzee.
Nyie ni crew. Na mna majina yenu.
Crew moja.
Wewe unakuita nani?
Kila mtu ana jina lake. Hapa Taseni.
Tasen.
Taseni ya.
Hatari.
Hatari.
Na mzee mwenzangu hapa
Eh bwana, hapa ni Bullet, mtoto wa gani yani.
Bullet mtoto wa
anaonekana
Yeah.
gani?
kwenye shughuli ya uimbaji huyu Bin Sepenga sio mchezo huyu.
Anaimba na rap.
Bullet sio mchezo jue.
Bullet hivi ni risasi.
Yeah.
Sio mchezo jue.
Risasi ni gani?
Hatari sana. So, tuambieni kuhusu muziki wenu.
Ngoa atakuwa na balaa.
Sisi mziki wetu kwanza tunafanya aina za mziki nyingi kwa sababu obviously sisi ni maproducer.
Okay. Okay.
Tuna produce.
Nyie ma producer.
Ya hata hii ngoma ambayo tumeitambulisha leo tumeproduce sisi wawili, then tuko watatu. Niko mimi ambaye ni Bullet, kuna Tasen kama hivi, afu kuna Mudi.
Mudi.
So Mudi leo amebanwa na issue za kikazi, yuko kazini, so leo hatuwezi kuwa naye, lakini tuko watatu.
Okay.
So mziki wetu tunafanya sana sana pop, Afro pop na ile pop ile ya wanafanyaga Ulaya zile, na pia tunafanya mziki wa asili, ndio tumebase sana hapo, yani mziki fulani wenye vionjo vya asili vya Kiafrika.
Mahouse yale. Okay.
Na pia tuna hizi nyingine live kwenye majukwaa, live band nini kawaida.
Kwa hiyo je, naona mnaingiza hela nyingi sana nyinyi. Unajua hadi alivyovitaja hapo ni vingi ujue.
Wanakosoa watu wabaya kwenye masuala ya mtonyo. Hawako vibaya ninavyoamini. Kwa burudani walizozipata hizo, kuna sehemu fulani ndio zinapatikana hizo ladha.
So leo umetuletea nini?
Leo tumewaletea mkono mkali sana, tuna video moja safi sana tumefanya na Kwetu Studio na audio tumegusa wenyewe. So tumewaletea kitu kimoja safi sana na sio hatuishii hapa cause tumeanza kidogo mbali. Tumeshatoa ngoma kadhaa, tumeshakuja hapa. Then huu ni mwendelezo wa kile ambacho tumeshakifanya na pia ni mwendelezo ambao unaendelea tena na tena.
Oh yeah. Basi mimi mzee wangu mimi kwa sababu ila nyinyi makazi ni Dar es Salaam au Arusha?
Makazi kote kote yani. Mimi nina ghetto Mwananyamala hapo, makazi ya Arusha nyumbani kamili.
Kote kote. Alafu bwana mimi unajua kuna trend siku hizi naona watu wa Arusha. Unajua sasa imekuwa kama comedy sasa yani kuna zile nguo zenu zile bwana mnavaa zile kubwa kubwa manini manini nini yani nini nini.
Mnyonyo jeans.
Yaani imekuwa tafalani huko mitandaoni. Hivi ile ndio utamaduni. Unajua mimi Arusha nishai kupita mara moja tu. Hivi ndio utaratibu kweli ule wa kuchuga chuga au zile ni yani ni maigizo ya Instagram?
Ni lifestyle tu ya watu wanachagua, lakini sidhani kama inahusiana na hip hop. Unajua mziki wa hip hop ni mziki kama mziki mwingine. Ile choice ya kuvaa design fulani ni wewe mtu anaamua mwenyewe.
Afu nyie kama nyie kuna support mnaipata ma brothers ambao wametangulia kutoka Arusha. Maana mmeniambia mwenye ma producer kwa hata kuna ile labda mkubwa Joe G nani kadondoka studio bwana hebu nifanyie jambo au bwana nani kuna support Kuna support mnaipata kutoka kwa Waarusha wenzenu pia.
Simu ya JCB imeita.
Bado najua wanaangalia, bado hatujapata nafasi hiyo, lakini pia ni kitu kizuri mmekiongea kwa sababu unajua unachokisikia unaweza ukakifanya. Kwa hiyo yeah.
Ukakifanya, usia. Sasa ngoma yenu inaitwaje mama mtoto leo?
Ya ngoma yetu inaitwa Havache.
Havache.
Ya inamaanisha asante.
Havache.
Havache.
Ya kwa lugha ya hiyo ni lugha ya Kipare hiyo.
Kinini hiyo? Yani asante kinini? Ya Kipare.
Havache.
Havache. Havache.
Ya, yani
Oya.
Asante.
asante.
Havache. Havache.
Ya kitu fulani, shukrani fulani hivi ya.
Havache. Ndugu Janja atakuwa anajua vizuri ile.
Na humo mmechanaje? Title ni Kipare au hata mistari pia ni Kipare? Sababu kuna wale kina Nkunda wale wanachana Kipare.
No, huko kuna
Yaani hiyo title tu.
Okay.
Huko ndani Kiswahili eh?
huko kuna Kiswahili, kuna Kizungu, kuna Kichaga.
No.
Yeah.
Lugha kibao hata Jay-Z hawezi kufanya hivyo.
Yeah.
Bwana, tuko na wale kutoka pande za A-Town hapa, T for real man. Wanatambulisha video yako kupitia Friday Night Live na utazama live pia unaweza kutuonyesha comment zako kupitia facebook.com/eatv.tv, lakini pia Twitter @EastAfricaTV. Unaweza kuonyesha comment zako kulingana na jinsi ambavyo utaona single na sound, lakini pia vile ambavyo washikaji watakuwa wameswag.
Yeah.
Hapa che kweli? Umeona eh? So tunaweza tukacheki hiyo video, may tutarudi kwa ajili ya more story kuhusiana na michongo ambayo wanaifanya. Yo yo man, so Friday Night Live baby.
Yeah.
Man, hawa jamaa bana T for real kutoka pale za A-Town. Video yao exclusive kwa mara ya kwanza kupitia Friday Night Live. Big up sana kwa Madam Zamzam ni Mpare. Yo Madam Zamzam ni Mpare.
Yeah.
Avache.
Avache.
Avache, avache. Tumeelewana sio?
Avache. Binti Shifter.
Nice video, nice video, lakini moja ya comments kutoka kwangu ni tonation.
Yeah.
So tufanye kazi tonation, jinsi ya kutoa yale maneno yale. Unafahamu kwamba Bongo Flava sasa hivi imefika mbali, si ndivyo eh? Yes, sasa jinsi ambavyo tunatoa yale maneno, hiyo Kiswahili, iwe hiyo Kipare, iwe Kichaga, Kiingereza pia. Umeona eh? Yaani havache. Umeona bana eh? Yeah, so tonation, alafu pia tukaze tu.
Okay.
Unajua game ya Bongo Flava bana, watu tusione endesha magari, kuna vitu vingi sana.
Sio kazi rahisi.
Na video zenu sasa karibia anafanya Msafiri. So kuna kitu gani anawasimamia? Kuna percent ambayo mnaipata kutoka kwake? Kuna kitu gani ambacho anakipata labda maybe kutoka kwenu?
Kuhusu kufanya kazi na Msafiri, kitu cha kwanza ni mtu ambaye tumemuelewa na yeye anatusikiliza, pia tunaelewana zaidi kwenye kufanya kazi.
Okay.
Ila mpango upo wa kufanya kazi na watu wengi na sio Msafiri tu ambao tumewahi kufanya naye. Kuna kazi hazijatoka tumefanya na madirector wengine tena wadogo kina Shebuge na wengine ambao tuna project ambazo tutafanya na wengine wengi sana.
So Msafiri ni kwa sababu kwanza tumetokea kuelewana naye, so tunamuita Arusha saa yote, anakuja anatufanyia kazi fresh, yani
Okay.
Anaulizaga Dar es Salaam Tabata.
ushirikiano. Yeah.
Okay. E bana, Avache kwa director Msafiri kwa video kali, Avache pia kwa nyinyi kuja kwenye show leo kuitambulisha kupitia Friday Night Live.
Yes.
Pole pole pole.
Avache kwa washikaji kutoka kitani kule mnatazama sasa hivi, iwe in and out of Bongo.
Avache.
Mnapatikanaje kwenye Instagram, kwenye ma social media kule?
Avache.
Kule Instagram tuko kama Reality Z. Facebook pia Reality Z. Huko ma Instagram, kila mahali tunapatikana kwa kama Reality Z.
Okay.
Yeah.
Afu mimi naomba sasa hivi niliweke sawa jamani, waga sio TZ ni TZ.
Wanaita kuswagisha.
TZ. Mfano Real TZ.
Huyu ni kijana ambaye msahihishaji haswa inapokuja swala la unataka kuleta utani kwenye neno Tanzania, au sio?
Ndio shughuli sahihi. Ndio maana natumia penseli kwa sababu ya kusafisha kama hivyo, vitu kama hivi.
Kifasaha naamini kifasaha ndio kusema TZ, lakini kuitamka iwe TZ inakuwa ina swaga, kwa hiyo TZ inakuwa poa zaidi.
Haya, kwa TZ ina swaga haya.
E bwana, shout to wao kukuja kwenye show leo, but michongo bado inaendelea.
Mamlaka husika zinasikia.
Hii ni Friday Night Live ya EATV, unatazama kupitia facebook.com/eatv.tv, lakini pia unatazama kupitia YouTube channel East Africa Television, lakini pia ukiachana na hiyo unaweza kusikiliza kupitia www.eastafricaradio.com, yani online kupitia East Africa Radio, pia sehemu tofauti tofauti ambapo tunasikika nao kutokana na code ambayo wewe unawakilisha, wewe pande za Singida, wewe pande za Dodoma, pande za Tabora, unaisikiza East Africa Radio nao basi umejoin na sisi kupitia Friday Night Live.
Baba. Dunia nzima.
Oya, Bill Sepenga anakuja na pande lake fulani hivi.
Ye mzee wangu. Nitatoa bata moja hivi.
So kitu gani ambacho Bill Sepenga anakuja nacho ni hapa hapa. Muda sio mrefu kutoka now we go for the short commercial break, then tunarudi. Have a chair, have a chair.
Che.
Merci beaucoup.
Thank you.
Bill Sepenga bwana ametisha sana kwenye bata la wiki mwanangu. What's happening? What's happening?
Bwana, hapo ni Rabamba usiku wa leo Ijumaa hapa. Kuna twins party.
Hatari.
Umeona bwana, hiyo ni party ya watu ambao wako na mapacha. Ni kwa mfano labda mtu wewe ulizaliwa na pacha yako ujue.
Okay.
Kwa hiyo ndio usiku kwa sababu haija kufanyikaga hiyo Dar es Salaam mjini hapa. Kwa hiyo leo unaweza kaibuka, unaweza kutaka kupiga sale sale kidogo, unaweza kutoka na Baraka pacha yangu tumekula wote njano hivi, umeona bwana.
Hapa sasa hivi imeshakuwa mapacha.
Mapacha sasa tukaibuka Rabamba pale ambayo iko kwenye uwanja wa Kinesi pale Mitalego bwana, au vipi bwana? Basi sio kesi wala sio deni, hatudaiani machafu kwa wana kama hivyo, bata la wiki.
So kwa Baraka anaweza akadondoka na Naj pale nini si mapacha?
So mapacha pia.
Eh?
You know?
Sushi.
Oh yeah man. Oh yeah. It's a Friday Night Live. We got Baraka The Prince in a house, we got the Classic in a house pia.
Yeah.
So michongo ni kwamba kama una chochote kile ambacho unataka kufahamu, unaweza kupita kwenye facebook.com/eatv.tv, lakini unaweza kwenda kwenye Twitter ukaandika @EastAfricaTV.
Ndio.
So dondoka pale alafu ikawa mchongo mkubwa, zitapita na comment zote ambazo zitakuwa zidondosha pale pale. Au sio? Kwenye YouTube nao utatazama kupitia East Africa Television. Nenda pale subscribe, ni mmoja wa washikaji ambao mtajive kila pale ambapo tinga linakuwa liko live hewani. Agama Boy, Bill Sepenga pamoja na professional DJ there in the house. Baraka, ni aje mzee wangu?
Hey bro. I don't know mwanangu.
Siku mingi jo.
Da ya kweli. Kweli bro, mipango.
Hatari. Da, umepotea sana mzee wangu.
Yeah, kujipanga bro, si unafahamu ya.
Kujipanga. Unasoma comment zako za kwenye Instagram? Una utaratibu huo?
Yeah, sana. Yeah, sana.
Unazungumza vipi washikaji wakikwambia kwamba muonekano wa nywele zako ambazo uko nazo sasa hivi, oh, haufai na nini?
So unajua Smash bwana huwezi
Bado kuna mtu kaandika eti, oh, si nywele za Baraka sasa hivi kama tikiti limekatwa, si nini?
Niliona hiyo nywele kama tikiti maji.
watazoea tu. Unajua siku zote Watanzania, mtu unapokuja na kitu kipya ambacho hawajakizoea machoni mwao, mara nyingi wanakuwaga na comment tofauti.
Okay.
Kuna ambao wanaweza wakapenda, lakini mara nyingi bro, pia ukiona kitu watu wamehate au watu wamekisema sana, jua yani hicho ndo kinafaa, yani kina something special, yani kitu ambacho watu wakizungumzia, kitu ambacho watu wakipondi, ina maana hakuna matunda hapo.
Kuna namna.
Okay.
Kwa hiyo yani mimi naamini wanazipenda sana nywele zangu ndio maana.
Kuna siku kadhaa nyuma hapa, yani miezi kadhaa nyuma, Baraka alionekana kama amekata weight hivi, yani amedhoofu kidogo.
Yeah.
Issue ilikuwa nini?
Yeah.
Na sasa hivi uko sawa?
Nilikuwa nafanya sana mazoezi bro, yani kipindi cha nyuma nilikuwa nimewekeza sana muda mwingi kwenye mazoezi.
Okay.
Na mkubwa Zora.
Na naweza na Zora wewe unafahamu yeah.
Tulikuwa tunakutana kwenye mazoezi yale kidogo.
Kwa hiyo niliwekeza sana muda wangu mwingi hata kwenye kuchange muonekano wangu. Na ndio maana hata nilikaa pia muda mrefu sijatoa wimbo. Lakini nikawa kuona kama ule mwili wangu niliokuwa nao nilipungua kiasi kwamba hata sio comments tena za mashabiki, hata familia yenyewe ikaanza kusema ah, you know man.
Ambayo ilipitiliza.
Haya mazoezi yapunguze kidogo.
Mwanetu kaachwa.
Au kaacha.
Mwanetu analala fulani.
Au watu wengine wajaja bwana, au ana chai yule.
Au anacheka.
Au ana kaungua nini yule? Au hujakutana nazo hizo?
Hamna, sio kukutana nazo kwa
Bwana kazofika, haja mazoezi tu mazoea.
haya kwa ni mazoezi ya kwa sababu nifanya sana mazoezi
Okay.
Au labda ana stress bwana, wewe sio namna gani mambo yaendi kwa hamna mazoezi.
muda mrefu. Hamna, ilikuwa ni mazoezi tu ya. Niliwekeza muda wangu mwingi sana kwenye mazoezi kwa muda huo kwa sababu nilikuwa na mwili fulani ulikuwa unachukiza. Mimi kwanza nilikuwa siupendi kwanza ule mwili wangu.
Okay.
Alafu mimi sipendi mwili mnene. Kwa hiyo ndio maana nikaona bora nipungue sana ili nitakapoanza kujenga basi najenga mwili fulani unaeleweka. Yeah.
Kutokana na kupotea kwa Baraka The Prince bana, kuna story nyingi sana ambazo zinazungumzwa mtaani.
Ndio.
Yeah.
Yeah, kwamba bwana Baraka sijui hana funguo ya ghetto, analala sana studio na studio ambayo inahusishwa ilikuwa ni ya Bidadi.
Ah, hiyo umehusisha sana.
Simu za usiku zinaita sana kwa maproducer.
We.
Tuko na D Classic hapa tutuambia pia na yeye.
Una heshima mwanangu Smash. Sio heshima.
Oh, sijui bwana na nini, nini na nini. Ilikuwa hiyo.
Smash, ngoja ngoja ngoja, subiri subiri bro. Usinikosee heshima mwanangu.
Basi sijakukosea heshima, ndo story ambazo zilikuwa zinazungumzwa na mashabiki.
Hakuna mtu kashaye kuongea story mimi sijawahi kuwa studio. Sijawahi kuwa na maisha hayo yani.
Zilikuwa ni comments za mashabiki. Ndio maana umekuja hapa, mimi nataka nikuulize, yani uclear hii issue.
Shabiki gani unaweza kuonyesha comment nikaisoma? Kuna screen.
Muda mwingine sio Instagram, kuna maisha mengine ya mtaani tu, yani sio Instagram tu.
Sasa mashabiki wengine tunakutana nao wanatuambia, wewe angalia kwenye posta zako. Angalia kwenye posta zako.
Yo, for the first time nimesikia kwako yani. Tangu nazunguka
Umesikia kwangu sasa, ndio maana nimekuja sasa nikuulize ili I clear hii Baraka kwenye FNL hapa. Bwana, hizi issue ni kweli simu za usiku kwa producers zinalia sana? Watu wanataka kujua what's going on. Baraka, umepotea muda mrefu.
Sasa kupotea muda mrefu si mtu pia unaweza kuwa na maisha yako mengine ambayo sio lazima uonekane.
Okay.
Kwa hiyo huwezi ukaniambia eti kwa sababu sionekani labda ndio niko na maisha ambayo.
Yaani unaonekana sana studio usiku.
Sasa studio si kazi bro, si ndio ofisi yangu.
Alafu unaondoka asubuhi. Sasa unajiuliza Baraka anakaa wapi?
Sasa okay, kama nimeondoka nimeonekana studio usiku, nimeondoka asubuhi, asubuhi naenda wapi? Naenda magengeni au naenda kufanya nini?
Sasa labda
Kama singekuwa all the time nipo studio.
kwenye mishemishe.
Hiyo ni story umecreate wewe. Kwanza mashabiki kasheka.
Mimi sija create bwana. Hapana bwana Baraka.
Hiyo story umecreate wewe alafu ngoja nikwambie kitu Smash.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza Baraka. Hamna story ambayo mtu ana create. Sawa? Ni vitu tunavisikia kutoka kwa watu ambao wanataka kufahamu
Kwa nani?
Na hasa ukishakuwa mtu maarufu.
kutoka kwako. Ngoja basi Baraka, subiri. Sawa? Sisi watu wa media au vipi bwana? Unakuta baadhi ya mashabiki ambao wanasupport msanii fulani sehemu fulani wanazungumza kitu. Kwa hiyo mimi kama mtangazaji na link up na wewe inabidi nikutane nikuulize this is true au not.
Ndio.
Sawa?
Au mzushi.
Tunatembea kwenye vijiwe vingi tunakutana na story kama hizi.
Ndio.
Na nikasema kwamba Baraka mimi ni ndugu yangu. Kwa nini nisimuulize leo hapa ili aje aseme? Hebu aonyeshe funguo.
Usha kuniulizaga
Kwa kupigia simu.
labda personal, kwani uniulize one?
Yaani nikikupigia ngoja basi. Sasa pale watu nimekutana nao kwenye kahawa.
So
Sasa turudi tena kwenye kahawa nikawaambie, "Wewe jamani sikizeni. Bwana Baraka bwana na ghetto.
Twende live.
Hapa ndo sehemu sahihi. Wewe Baraka vipi bwana?" Kwa hiyo ghetto lipo, una sehemu yako ambayo unaishi?
story za mtaani mwangu mimi na bonge la house, so ghetto. Mimi sijawahi kukaa ghetto maisha yangu yote.
Hatari.
Kwanza sijawahi kukaa ghetto yani maisha yangu yote.
Hatari.
Sijawahi kukaa ghetto. Nilitoka nyumbani kwangu, nilitoka nyumbani kwetu nikahamia nyumbani kwangu. Kwa hiyo sijawahi kuishi ghetto yani kwamba eti nimekaa ghetto au nimekaa kichumba kimoja au vichumba
Yaani wakati umepanga hivi.
Ghetto ngoma ngumu.
viwili, no. Yani mimi nakaga nyumba ni bro, maana mimi nakaa na familia kubwa, nakaa na maartist wangu, nakaa na sometimes ma producer wangu wanatoka mikoani wanakuja.
Okay. Okay. Kwa hiyo code Dar es Salaam hapa wapi?
Familia yangu, mama yangu, wadogo zangu, wife wangu.
Code ni wapi? Mimi nataka weekend moja niende kwa Baraka The Prince pale nini to ball out bali nini yeah.
Bia.
Code wapi? Yani sehemu gani unaishi sasa hivi?
Tegeta.
Tegeta.
Yeah.
Okay.
Okay.
Jirani kabisa kumbe bwana Baraka.
Sio mbali.
Yaani pale bajaji buku tu.
Tukiamua kuchoma choma nyama nini pale.
Baraka bwana.
Change story mwanangu, tuongelee muziki na nini kinafuata.
Bana.
Okay.
Yeah.
Bwana, tuko na D Classic.
Yep.
Ni aje mzee?
Shwari, niaje bro?
Wanasema wewe ni one hit wonder toka Diagado hajasikia ngoma nyingine yote.
Sio kweli hiyo kitu.
So kweli?
Yeah.
Hebu atajie ngoma kidogo ambazo zimefanya vizuri mzee wangu.
Hebu tutajie ngoma kama tatu hivi.
Hamjasikia Lover Boy ya Barnaba?
Lava Boy ya Barnaba, okay?
Tunafanana Barnaba, hamjaisikia?
Tunafanana tena, okay?
Yeah. So zipo kazi, zipo nyingi.
So far kitu gani ambacho kinaendelea? Unafanya kazi na Baraka The Prince kwenye ambishe zake za kusababisha wasanii fulani hivi ambao maybe walikuwa wanashindwa kutoboa kutokana na mazingira yaliyopo.
Yeah.
kusepa nao kama jinsi ambavyo yameplan?
Yeah, kikubwa ni kazi.
Okay.
Mi niko na Baraka kwa sababu ya kazi, na siku zote hamna kitu kizuri kama kupiga kazi na mtu ambaye mmetoka sehemu moja, mmetoka mbali, mnajuana, mnafahamu vitu vingi.
Okay.
So I'm happy. I'm happy to be there.
Okay. So now unafanya kazi na Bana Music ya Baraka, si ndivyo? Eh?
Yeah.
Okay. Hatari. Ukiachana na michongo tofauti tofauti ambayo unazungumza kuhusiana na producers wa Tanzania, wanasema kwamba quality ya muziki wetu inafanya muziki wetu usifike mbali zaidi kutokana na producers kutengeneza muziki fulani ambao uko chini kidogo ukilinganisha na wenzetu ambao tayari wameshatutangulia. Hii issue unaizungumziaje kama producer mkubwa, una tuzo wewe?
Naweza nikaikubali kwa asilimia chache na nikaikataa kwa asilimia chache.
Okay.
Nitatoa maelezo kwa nini.
Okay.
Quality sasa hivi Tanzania tunayo kwa sababu tuna production house kubwa zipo ambazo zina quality nzuri, zina vifaa vikubwa, lakini kinachofanya tusiendelee kupata quality ni kuto kupeana tu majukumu ya kazi. Watu bado wanashikilia majukumu ya watu wengine. Kuna watu ni special kwa ajili ya kufanya mixing and engineering and mastering.
Mastering.
So hizo kazi zikianza kupewa au producers ambao wanaweza kufanya hizo vitu, nafikiri quality itakuwa ni kitu kizuri. Cha msingi tu ni kuanza kupeana majukumu ya kazi, kujua nani anaweza nini na nani anaweza nini.
Okay.
Tukifanya hivyo quality yetu mbona tushafika sehemu, industry ishakuwa kubwa.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba asiwe producer mmoja anataka kumaliza kila kitu mwenyewe.
Huwezi kufanya kila kitu mwenyewe.
Okay.
Hata Ikulu haikujengwa na mtu mmoja.
Oya.
Mfano subiri, mfano wewe kwenye kazi zako kuna watu wanapaga majukumu wafanye mambo mengine au mzigo wote unamaliza wewe mwenyewe?
Yeah. Yeah, mimi nashirikisha watu kwenye kazi zangu. Nikiona kabisa kuna kitu fulani namjua mtu fulani ana uwezo nacho, namkaribisha kwenye production, tunafanya pamoja.
Oya, wewe Stukiz sijui Daxo sijui mbona unashirikisha na watu ili mizigo itoke mikali zaidi.
Twende mashavu.
So D Classic atatuambia kuhusiana na michongo ambayo inaendelea. Baraka ni aje mzangu? Kuhusu Bana Music, what is going on? Nini ambayo inaendelea sasa hivi?
Bana Music tuko na plan ya kutoa project zangu kwanza kwa mwaka huu.
Okay.
Ikiwemo nyimbo ambazo nitakuwa nimeshirikiana na wasanii wa pale Bana.
Novemba hiyo lakini.
Yeah. Ambazo ka produce The Classic hapa na kuna producer mwingine anaitwa Nasda tupo naye pale.
Okay.
Kwa hiyo yeah, ni mipango tu ambayo inahusiana na kazi zetu hizi.
Safi sana. Naj bado anafanya muziki?
Of course anafanya, sema yuko pia na mambo mengine, kwa hiyo siwezi kusema sasa hivi sana ka concentrate kwenye mambo ya muziki.
Okay. Okay.
Lakini akipata time ana record nyimbo zake na anafanya, na hata kuna wimbo mimi nimefanya naye. Kwa hiyo yeah, anafanya.
That's cool.
Yeah.
Una maana umeongozana na kijana pale mpya ambaye hatujajua ni producer ni nani. So muintroduce labda ni nani yule ambaye umekuja naye sasa hivi.
Au labda au assistant kwenye Bana Music au nani tumfahamu bwana. Ni mkubwa nani huyu?
Huyu ni artist wa Bana Music, tuseme ndo first born wa Bana Music ambaye tunaanza kumintroduce sasa rasmi, ambaye kuna kazi yangu mimi mpya ambayo itatoka hivi karibuni nimefanya naye, hapo pia ka produce The Classic.
Okay.
Kwa hiyo ni msanii wa Bana Music Club, yeah.
Na mzee wangu ni aje baba?
Yep, kama kawa bro.
Karibu kwenye kiwanda cha Bongo Flava.
Shukran sana, shukran sana.
Unajisikiaje kuwa Bana Music?
Da, very proud mzee. Ya lebo kubwa kutoka kwa msanii mkubwa. I feel proud.
Okay.
Yeah.
Hii kwa sababu mwanzo tu una feel proud au mkianza kutoa nyimbo tatu zimehiti unaanza kumuona Baraka ana maana.
Hapana, nimejuana na bro sasa hivi ni 2 years. 2 years back, yeah. Tumekuwa tunaishi vizuri, tunaheshimiana, anani treat kama mdogo wake mbali na usanii.
Au unakuwepo tu pale mjengoni unafuafua viatu vyake jinsi nini.
Yeah, nipo pale.
Mimi najua maisha hayo bwana. Kawaida nimetania bwana, nimetania bwana mzee wangu.
Ndio. Yeah, mimi naitwa D-Love, the only Prince Junior kutoka Bana Music Label.
D-Love. Oh.
Yeah, pia ni songwriter. Yeah, tuko Bana Music.
Nice, nice.
Baraka anamintroduce msanii wake mpya leo, ataperform pia hapa kwenye Friday Night Live. Utapata time ya kuona uwezo wake, lakini pia kile ambacho yuko nacho ndani yake. Baraka, Manengo vipi?
Ya Bana Music.
Manengo.
Kwa
Manengo artist wa Mwanza.
Yeah.
Ana muda mrefu kidogo.
Sasa msanii wako yule nasikia uko unamsimamia na nini?
Nilikuwa namsaidia, hakuwahi kuwa msanii wangu wala.
Okay.
Sijawahi kumsign.
Hakuwahi kuwa Bana Music, si ndivyo?
Hajawahi kuwa Bana Music. Na ndio maana hata kuna wimbo mmoja ishawahi kutoa huko na logo ya Bana au hata nikausambaza kwamba na nyimbo ya Manengo.
Okay.
Lakini ni dogo wa nyumbani kule, alikuja kwenye harakati zake, Tukampokea, tukawa tunasapotiana hivyo.
Mm.
By the time pia akajiweza akaendelea na maisha mengine. Kwa hiyo yupo, lakini naona movement zake, naona kazi zake, anajitahidi yeye.
That's cool. Hatari sana.
Yeah.
Mm.
Safi sana. Jamaa anazidi, yaani Bwana Baraka anazidi kuwapa baraka watoto.
Hayo hilo jambo la kheri kabisa.
Umeona eh? Ili michongo iendelee au vipi? So tuko na mwana ambaye ameintroduciwa leo. Jina lako nani tena mwanangu?
Naitwa D Love.
D Love. Ah, kana unapenda mapenzi sana wewe mwanangu.
Yeah, D to the love.
D love, D love.
Kwa sababu hata muonekano tu unaonyesha kwamba wewe sio mchezo wewe.
Mm. Eh.
Inabidi tujiangalie.
Kwa kifika mjini mambo yanakuwa kidogo madada zetu maarufu maarufu, sio kwa ubaya lakini.
Oya, bwana D Love ataperform live, au sio hapo kwenye Friday Night Live muda si mrefu
Eh.
Oh yeah.
kutoka nao professional DJ anagonga goma lake pale na hii ni live man.
Mm.
So kama umechill maskani, umechill sehemu yoyote ile.
Yeah.
Sasa dunia ni kijiji, sasa hivi unaweza kuwa unatembea kuna unatazama Friday Night Live.
Yeah.
So now inabidi bwana D Love aperform hiyo single kupitia FNL baby.
Yeah.
Oya D Love, hebu shuka hapo
Yeah.
Oh yeah.
mwanangu, shuka hapo. Watu waone.
Ha.
Umeniweka chongo, umenipa kigonjwa cha macho, cha macho, mapenzi siaoni kote ninajikwaa, ninajikwaa kuweka rehani kila kitu nilicho nacho, aniwe wako hivi kweli huo ninavyotapatapa, Nachecheme anachecheme, nitakusemea wakuseme, pepo kemea mama kemea, hali yangu ni mbaya, mwili umenilegea legelege, nitaegemea niegeme, onimekosea nisame, usije utambawa ukaniachia mwili ukaenda na roho.
It's the classic.
Moyo wangu mdogo nikashindwa kuhema nikafa. Moyo mapenzi kitendawili umenipa mtego. Moyo wangu nikashindwa kuhema nikafa.
Moyo wangu.
Aye, huo moyo mdogo. Tucheze rumba. Umenipa limbwata, umenipatia.
Yeah, oh, yeah, anaitwa D Love is performing live kupitia Friday Night Live. Umemtazama sasa hivi. So your comment kupitia facebook.com/eatv.tv, lakini kupitia Twitter @EastAfricaTV.
Yeah.
Dondoka pale ulizo swali lolote tutapita nalo muda si mrefu kutoka now. We got Baraka The Prince in the house, we got D Love, we got D Classic.
Mm.
You know man.
D love D classic.
Baraka, mwanangu wewe unakaa kimya sana, mshikaji wote wanakumiss kinoma.
Yeah, bro.
Naona comment zako watu wengi wanasema unatoa single lini, unarudi lini? Yaani kama mwatenga hivi mashabiki zako mshikaji wangu.
Tulikuwa tunajipanga bro, kama ambavyo nimeshasema sana.
Okay.
Tulikuwa tunaweka plan zetu sawa. Tulikuwa tunaona sio muda sahihi sasa hivi wa kutoa kazi zetu. Unajua hizi kazi pia zinakuwaga na target bro.
Mm.
Kwa hiyo kwa target yangu mimi na mashabiki zangu ambavyo yani communication yangu mimi na mashabiki zangu hii time ilikuwa iniruhusu kabisa kwa mimi kutoa kazi yote kutokana pia na timetable yangu na mambo yangu ambayo nilikuwa nayo.
Mm.
Lakini mwezi huu unaokuja before hujaisha tutakuwa tushaanza ku release project zetu.
December hiyo.
Tuna video tumefanya, yeah, tumefanya video na Traveler,
Funga mwaka hiyo.
Oh yeah.
tuna video na Nisha pia.
Oh yeah.
Yeah, pia tuna video na Hans. Kwa hiyo tuna video nyingi ambazo tutazirelease kabla mwaka hujaisha.
Mm.
Yeah.
Inshallah.
Yeah.
Mzee King Smash. Napita pita comment kidogo hapo eh.
Napita pita na comments, watu wengi wanataka kusikia muziki mpya kutoka kwa Baraka The Prince, hakuna zaidi ya hilo, lakini wengine pia walikuwa wanaulizia kuhusu issue sio sijui wameachana na Naji.
Mm. Eh.
Hilo kalizungumzia, bado wako pamoja au sio Baraka?
Eh. Mm.
Si bado tuko pamoja na Bebe Naji ile nini?
Najma.
Najma.
Yeah.
Wako pamoja mzee wangu. Wako pamoja.
Eh, eh.
Kiukweli Baraka The Prince ni mwana yani da. Yeah, mwana sana yani. Yana noma, anaitwa Jiali J Mix kutoka pande sijui za wapi wapi huko anasikiliza na kuitazama sasa hivi Friday Night Live.
Eh.
Yo man.
Hapo uzuri unatusikiliza na kutuangalia kutokea sehemu
So funga mwaka inakuja na hizo single ambazo umepromise sasa hivi kwa mashabiki yako, then video kutoka kwa umesema ni Msafiri eh?
Yeah, bro. Yeah. Hey, Traveler, kuna
No Traveler, yeah.
Nanisha pia.
Hanskana, kuna Nisha.
Mm.
Hatari.
Yeah, hizo ndio video.
Baraka anataka kuua nini?
Watu wabaya wote ambao umewataja ujue.
Na kuna project pia na Sapi tena inatoka
Madirekta wakubwa sana nchini hapa.
Okay.
mpya ambayo tumefanya, ambayo pia anafanya Hanscana.
Okay.
Kwa hiyo yani kabla mwaka hujaisha kuna moto fulani hivi, yani watu wawe ready tu na wawe tayari kwa kumpokea D-Love, na wawe pia tayari kwa kupokea sound mpya kutoka kwa D Classic na Bana Music Club.
D Love.
Yeah.
Oh. Basi yeah man, yeah man, yeah man, yeah man.
That's true, that's true, that's true, that's true, that's true, that's true.
Bwana professional DJ
Professional DJ anakuja kumaliza muda sio mrefu kutoka nao. Kuna swali moja ambalo inabidi Baraka The Prince aweke clear hapa kupitia Friday Night Live na michongo tofauti tofauti ambayo itakuwa inaendelea. So Baraka, unamfahamu bebe mmoja anaitwa Karin, eh?
Karen, yeah, yes, yeah.
Karin, yeah, yule wa nini lile goma lile la Songa ni mwendo tu. Story ambazo zilizopo ni kwamba eti yule alisababisha kufuta picha za Naj zote kwenye Instagram, ni kweli?
Huh?
Hapana.
Kwa sababu eti wewe sijui ulipi fees ya mtoto na nini. Kwa ile paona wewe una ball out mapicha mengi sana na nani na Naj kwenye Instagram, afu unaonekana umependeza, unaonekana una hela.
Najma.
Umeona? Akakuvutia wa Baraka, mbona unapendeza uko na Naj tu na nini, alafu fees uleti.
Afu
Hii issue ikoje mzee wangu? Hebu weka clear.
amashavishi nyumbani kwa mtoto
Tena tazama kamera hii hapa.
Kwamba alinipigia simu Karen anataka school fees ya mtoto.
Kwa sababu umeona una shine sana kwenye Instagram, alafu una post huko tu na Naj na Naj na nini, ndio maana unakwenda kufuta picha zote.
kakwangua.
Ah, no, hapana.
Kuna ukweli gani kuhusiana na hii issue?
Sio story ya ukweli. Mimi natoa sana huduma nzuri kwa mtoto wangu, na pia nadhani yeye mwenyewe anaweza akatafutwa akaongea Karen.
Okay.
Kwa hiyo kwenye swala la mtoto wangu, yani hakuna, nadhani yeye mwenyewe angetafutwa akaelezea hilo swala, kwa sababu mimi nikielezea bwana na sidhani kama inakuwa sawa. Kwa sababu ni au yeye ndo alikuja kushtaki Karen.
Ama tunasikia sikia tu
Sasa mambo ya kusikia
Unajua sikia
vijiwe.
sikia yanakuwa
Baraka, watu wana watu wao wa karibu, au sio? Kuna kipindi fulani ulikataaga kuhusiana na yule mtoto, afu leo umeadmit kwamba ni true wa kwako. Yeah, kipindi kile kilichofanya ukatae ni nini, na sasa hivi unaweka wazi kwamba it's true.
Ni jambo zuri. Mimi nimefurahi leo.
Yeah, tunda letu, au uko na wasiwasi mzee?
si unajua hizi mambo bros kukurupuka sometimes, lazima uwe sure.
Napiga mzigo DNA kidogo.
Kwa
Anaweza katoka Mchina.
hiyo mambo bwana ya mtoto wangu mimi nadhani kila kitu kipo sawa.
Okay.
Mama mtoto wangu yeye mwenyewe nadhani anaweza akatafutwa akaelezea.
Mwanao anaitwa nani Baraka?
Anaitwa Rujaina.
Rujain.
Yeah, nimempost hata kwenye Instagram yangu juzi, ilikuwa birthday yake.
Regina.
Okay.
Yeah.
Miaka miwili katimiza au mingapi? Nimeona vibaya.
Yeah, miaka miwili.
Niliona kwenye Instagram.
Hatari sana.
Yeah.
Noma sana. Kwa wakati mzee wangu huko kwenye mahusiano na Naj ulicheat ukapata na mtoto wewe.
Smash.
Eh?
I'm sorry my brother.
I'm sorry vipi? Sasa ndio ilivyo au?
Tuachane na hiyo mada ya mtoto wangu na mambo ya Najma na nini na nini.
Regina, Princess Regina.
Sasa si inakuwa iko kwenye iko ndani eh. Hizo mambo za ndani.
Bana. Aliamua tu kukutana kimwili bila kutumia kinga.
I don't know, man.
Sio mzushi sana eh.
Shout out to Baraka The Prince bana, mwanangu umetisha sana. So we love you man, we love you, we love you.
Bana music bana.
Love you.
Tunahitaji mziki mwingi kutoka kwako pia. Oya D Love, nice work man, nice work.
Kabisa.
D Classic. Mwanangu tunakusubiri na ujio mpya wa kazi ambazo zitakuwa zinafuata. So Baraka bana, sauti yake iko poa kidogo, alikuwa anasumbuliwa sumbuliwa, afya iko sawa, alikuwa anaumwa na nini, kwa hiyo nisamei kidogo, inabidi bana kidogo bana hata perform kidogo. Shout out to kutazama show for today. Mimi ni King Smash, niko na mwanangu Belsa Pewise. Yeah, shout out to professional DJ on 1 and 2s though.
Yo, yeah man, yeah man, yeah man.
Kid Kiomboy kule nini, Dickson Msami, Director Malcolm, shout out to you boy, shout out to you.
Eh bana King Mfumu.
We did it man.
Yeah, yeah man.
King Mfumu, shout out to you.
Yes, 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 yes.
Umeona na wengine wote ambao wamehusika kule behind au vipi? So sisi na wewe tunaendelea kujamiana au sio?
Kabisa baba.
Sehemu tofauti tofauti ambazo tunaturuhusu.
Ndio.
Kama vipi, mnisamee Baraka The Prince now now.